Nasi siku ile ya kwanza, siku ya pili Bwana ukawa pamoja nasi, na leo ni siku yetu ya tatu ya semina yetu katika ushirika huu wa KKKT Miyuji, Dayosisi ya Dodoma. Baba, tunasema asante kwa kuwa wema wako na fadhili zako zimetuzunguka wakati wote na majira yote. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umejifunua kwetu, na hata leo tena tunakushukuru kwa sababu upo upate kujifunua na upate kujidhihirisha kama Mungu wetu na kama Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo. Nami e Bwana, kama mtumwa wako ninasimama kinyume na kila roho ambazo zimejihudhurisha katikati yetu. Ni roho za utafiti, ni roho zinazoweza kuhamisha fikra, roho zinazoweza kuhamisha mawazo, roho zinazoweza kuhamisha nafsi za watu kutoka mahali hapa kwenda ulimwenguni, kwenda kumangamanga au kwenda kuzitumikisha kwa namna yoyote ile. Wakati tukiwa tumeketi mahali hapa, tunazikemea, tunazinyamazisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, uweza wako na nguvu zako ziwe katikati yetu tunapoanza hata tutakapohitimisha. Roho Mtakatifu wa Mungu, tunakualika karibu katikati yetu, ujidhihirishe na ujifunue kwetu, useme nasi kwa lugha nyepesi na kwa lugha laini kabisa, kila mmoja apate kuelewa. Nami ee Bwana, ninakusihi kwa unyenyekevu kabisa, unitumie kama wewe mwenyewe upendavyo, nifanye kama chombo chako ee Bwana, na uniwezeshe kunena yaliyo mapenzi yako na yaliyo makusudi. Kwa utukufu wa jina lako Yesu nimeomba nikiamini na kushukuru, na kila mwenye pumzi aseme amen. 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 Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Wakati huo unaweza ukaketi. Naomba uketi, naomba uketi, naomba uketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Hebu muulize jirani yako, mbona unakuwa mchoyo? Shangilie Bwana Yesu. Unaposhangilia maana yake unamruhusu yeye akutokee na ashughulike na hitaji lako jioni ya leo. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo ni siku ya ngapi? Ni siku ya ngapi? Haleluya. Basi namshukuru Mungu ambaye amenipa neema hii ya kipekee. Lakini leo nimeambatana na watu wawili, lakini mmoja ni yule mwanamke mzuri kuliko wanawake wote duniani. Sasa kuna wengine wameanza kununa, sio kwamba wewe sio mzuri, wewe ni mzuri kwa mmeo, ila wewe ni mzuri kwa mama karibu. Haleluya. Haleluya. Chuma hicho. Maanake kuna watu waliacha hata kumeza meza mate hapa kwamba hili jamaa nimeoa huyu hapa. Anaitwa nani? Neema Majani. Haleluya. Huyu ndio babu, ndio mke wangu. Lakini nina rafiki yangu yuko pale nyuma, mtumishi wa Mungu. Karibu baba. Anaitwa Amani Kanyuna. Bwana asifiwe. Rafiki yangu sana na ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema damu ya Yesu ni ufunguo wa mambo yaliyokwama au mambo yako yaliyokwama au yaliyofungwa kabisa. Damu ya Yesu ni ufunguo wa kufungua mambo yako yaliyokwama au yaliyofungwa kabisa. Tumeangalia kwenye kitabu cha Zekaria mlango ule wa 9 mstari ule wa 11 na ule wa 12 ndio mistari ambayo tunasimamia, na neno la Mungu linasema, na kwa habari zako wewe na kwa sababu ya damu ya agano lako nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Mstari wa 12 anasema, irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Amen. Bwana asifiwe. Najua kwenye darasa letu kuna watu wageni ambao hawakuwepo toka Jumapili na wameongezeka, maana naona leo idadi imeongezeka zaidi. Nataka niseme kwamba kwa kifupi sana, alafu niende kwa Mungu ya leo.
Pale ambapo tuliishia pointi namba 3. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu Zekaria anapotabiri habari za ujio wa Yesu, tunaona anatabiri sio tu ujio wa Yesu, lakini anatabiri mpaka kifo chake, kwamba anatabiri baada ya kuzaliwa kwa Yesu na kuja kukaa duniani, atafika mahali, atapelekwa msalabani, atapigwa, atauawa, lakini damu yake ina thamani kubwa, kwamba kwa hiyo damu Zekaria aliwatoa watu kwenye mashimo ambayo yalikuwa hayana maji. Nikajiuliza, kwa nini Zekaria ambaye anatumia damu ya Yesu kabla ya Yesu kuja ulimwenguni? Maanake aliona hiyo thamani kabla hata ya Yesu kuwepo duniani. Maanake alipotizama, Mungu alimuonyesha vitu vyote. Ukikaa vizuri na Mungu, hakuna jambo lolote litakalofanyika ambalo hatakuambia, ambalo hatasema na wewe, ambalo hatakufunulia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni wewe tu kukaa vizuri na Mungu. Na ndio maana mtu anaweza akaja kwako ukamwambia wewe una shida moja, mbili, tatu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Zekaria aliona hilo. Kwa hiyo akaanza kuitumia damu ya Yesu kabla hata ya Yesu kuja duniani. Kwa hiyo maana yake aliitumia kwa imani. Na ndio maana jana nilisema tunapofanya tufanye kwa imani, na tulipokuwa tumefanya kwa imani kuna vitu vilitokea hapa jana, na vitatokea na vitatokea na vitatokea. Bwana asifiwe. Na wengine ni mashahidi, nimeanza kuona hata nyumbani kwenu kuna vitu vinatokea. Kwa nini? Kwa sababu unapoachilia kwa imani kuna kitu kinatokea. Ndio maana anasema kwa habari zako wewe, ametanguliza kwa habari zako wewe Yesu, na kwa habari ya damu ya agano lako nimewatoa watu wako katika shimo lisilo na maji. Maana yake jana tulikuwa tunazungumza, kuna watu wamefungwa lakini hawajui ya kwamba wamefanyaje, wamefungwa. Na tukatembea baadhi ya vifungo, kuna baadhi ya vifungo ambavyo tuliacha. Nataka tumalizie, maana tuliangalia pointi ya kwanza jana, ambayo kwa wale ambao tulikuwepo tulitazama faida. Jana tulikuwa tunaangalia faida, tukaangalia faida ya kwanza ni kuwatunza au kuwalinda wale wanaotumia hiyo damu. Lakini tukasema faida ya pili ni kuwatetea na kuwapigania wale wanaotumia. Na tuliona jinsi ambavyo iliwatetea na kuwapigania wana wa Israeli kutoka utumwani Misri. Bwana asifiwe. Lakini tukaenda hatua au pointi namba 3, siko pointi 7, siko pointi ngapi? 7. Sasa jana tulienda pointi namba 3 hatukuimaliza. Tukasema ni kuwatoa kwenye vifungo vilivyowafunga au vilivyotufunga, kututoa kwenye vifungo vilivyotufunga. Tuliangalia kwenye kitabu cha Isaya tukiona Yesu anasema Roho wa Mungu yu juu yangu, na tukagundua hakuwa anazungumza tu kwa roho tu kama roho. Na ndio maana tunaona kwenye kitabu cha Mathayo anasema mikononi mwako naiweka roho, yani maana yake mikononi mwako Baba na ikabidhi damu yangu. Kwa nini naikabidhi damu yangu? Ni ili iwe sadaka. Inapokuwa sadaka iwe ukombozi kwa watu, ikawatoe watu kwenye vifungo vyao. Tukaona ya kwamba baada ya kusema vile, alipoiachilia ilipodondoka juu ya uso wa nchi, pazia likapasuka paa vipande viwili. Akasema tetemeko likaingia. Sio tu tetemeko likaingia, giza likaingia. Sio tu giza likaingia, miamba ikavunjika. Sio tu miamba ikavunjika, wafu wakafufuliwa au wakainuliwa kutoka makaburini. Waliokuwa wamekaa makaburini kwa miaka kadhaa kwa maonezi walitolewa pale. Maanake kama wao walikaa makaburini, je, vitu vyao vilikaa wapi? Haleluya. Kama wao walifukiwa makaburini au walifichwa makaburini, vitu vyao vilifichwa wapi? Maanake kama wao walifichwa makaburini, na vitu vyao vilifichwa wapi? Vitu vyao vilifichwa wapi? Maisha yao. Kwa hiyo ndio maana kifo cha Yesu kiliwatoa ghafla watu wao waliokuwa wametengwa nao wakaanza kuwaona tena. Na ndio maana tukasema kupitia damu ya Yesu utashangaa unakonektiwa au unaunganishwa na vitu vyako ulivyokuwa umetenganishwa navyo. Kama ni biashara ulitenganishwa nayo, unarudishiwa. Kama ni ndoa ulikuwa Baadhi ya dhambi na watu wakajua kumbe hii na yenyewe ni dhambi. Unakuta mtu yuko busy na kitu. Haleluya! Wale wanaovaa nguo fupi, Bwana Yesu asifiwe. Nasema mimi nikivaa hivi ndio napenda. Sikiliza, unapenda kutembea uchi? Huo ni utumwa. Mwambie jirani yako huo ni utumwa. Hilo roho linalotamani utembee uchi, uvae nguo fupi, hilo ni roho. Mwambie jirani yako hilo ni roho linalokutumikisha. Wengine wanatembea na vitovu nje. Siku hizi kuna na nguo zimetobolewa huko. Anasema nikivaa hivi najisikia huko. Wewe ni mtumwa. Haleluya. Na hii mtu wa namna hii anaweza kuambia hapana, mimi sio mtumwa, nimeokoka tena nahudhuria fellowship na kuna na ibada za masiku ya asubuhi na ibada za jioni. Kwa hiyo mimi sijafungwa, kila Jumapili nahudhuria ibadani, mimi sio mfungwa. Mbona sio mlevi? Sio mlevi, lakini umevaa nguo uchi, unawakwaza wenzako, wewe ni mtumwa. Bwana asifiwe. Lakini leo nataka tuangalie kipande ambacho tulibakiza jana katikati ya hicho kipande cha utumwa. Sikiliza, kuna habari ya kitu kinaitwa msamaha. Kuna habari ya kitu kinaitwa nini? Sikiliza, hakuna mtu asiyemkwaza mwenzake, hakuna mtu asiyemuudhi mwenzake, lakini namna ambavyo tunaachilia na kusamehe, hiyo ndio Mungu anaangalia. Leo kuna mtu hapa ametoka nyumbani, lakini alikuwa haongei na mume wake, amemnunia kama nakuona vile. Hebu mtengee jirani yako sijui, lakini sijakwambia useme ni yeye, mimi nimekwambia mje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza, msamaha. Msamaha una nguvu kubwa sana. Sasa unatamani uitumie damu ya Yesu ikutoe kwenye hicho kifungo cha msamaha. Maanake hicho unachenyewe ni nini? Ni kifungo. Ukienda kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari ule wa 12, mmoja anaweza kutusomea Mathayo 6:12, lakini mwingine atutafutie Mathayo hiyo hiyo. Bwana asifiwe. Mathayo 6:12, Mathayo 18:21 hadi 35. Changamka.
Mathayo 6:12 Biblia inasema, utusamehe deni zetu
Ndio, utusamehe deni zetu kama na sisi tunavyo wasamehe wadeni wetu.
kama sisi nasi wasamehe wadeni.
Sikiliza, mara nyingi tunaposimama kwenye sala ya Bwana tunasema Baba, utusamehe sisi makosa yetu. Sasa hapa kwenye Biblia amesema tusamehe sisi deni zetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea au tunaowadai. Sasa sikiliza, mtu anakukosea, badala ya kumsamehe unasema siwezi kukusamehe mpaka nimekufa. Wewe nani alikwambia ukishakufa unasamehe? Maiti inaweza kusamehe? Hebu nisamehe. Mama yangu, wewe ni mtu mzima kidogo kuliko mimi. Maiti inasamehe? Eti baba, maiti huwa inaweza kusamehe?
Wala iongei.
Wala.
Haiongei.
Sasa unawezaje kumwambia ndugu yako siwezi kukusamehe mpaka nimekufa? Maana yake wewe umefanyaje? Umefungwa. Sasa huyu anasema utusamehe sisi deni zetu kama na sisi tunavyowasamehe wanao tukosea. Lakini utashangaa mtu anaweza kuambia kitu kidogo akanuna kuanzia asubuhi mpaka jioni, na sio jioni, mwaka mzima haongei na rafiki yake, haongei na ndugu yake. Kama uko hapa, hicho ni kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, ukienda kwenye Rumi, kabla hatujaenda kwenye hiyo Mathayo, 18, si ndio? 21 mpaka 35. Ruka kwanza hiyo, nenda kwenye Rumi 12 19 21. Twende haraka.
19.
Rumi 12 19 21.
Biblia inasema, wapenzi, msijilipize kisasi,
Ndio. Wapenzi, msijilipize kisasi. Maanake ukishakaa na Mwenzako ajione kuwa yeye ni mtu aliyeadhibiwa, ni mtu ambaye yuko kifungoni. Maana yake ni umemlipiza kisasi. Unapotembea na hasira, unapomnunia mwenzako, unapokuwa uongee na jirani yako, kuna mtu ambaye, sikiliza, yeye ameua kuku, hata kama ameua kuku, hata kama ameua nguruwe zako, hata kama ameua kitu cha kwako chochote, au alikufanyia jambo baya, alirusha takataka kwako, unakataa kuongea naye. Kwa nini unakataa kuongea naye? Wewe ongea naye, mpishe Mungu aende akakupigania hiyo vita. Unapoachilia damu ya Yesu iende ikakutetee. Sikiliza, Wakristo wengi tunaomba, tunasema tunaachilia na damu ya Yesu, hatuoni matokeo. Ni kwa sababu gani? Sisi wenyewe tumejifungia mlango, sisi tumejifunga, na kwa sababu tumejifunga, huwezi kutumia damu ya Yesu ukiwa kifungoni. Ndio maana Zekaria anasema nimewatoa. Maana yake nilipowatoa akasema, enyi wafungwa, irudieni nini? Ngome. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo anasema wapenzi, nipisheni, msijilipize kisasi,
Bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi,
bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu. Muulize jirani yako, hicho kisasi unacholipa ni cha nani? Anasema utaniona, utanikoma, hanijui. Hakuna rangi ataacha kuona. Sikiliza, hakuna rangi ataacha kuona, lakini nawe hakuna rangi utaacha kuona. Nitakuonyesha, twende.
kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana.
Kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana.
Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo
Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo
utampalia makaa.
unampalia makaa ya moto kichwani. Hivi sikiliza, hivi kuna adhabu kama hiyo? Hivi kuna adhabu kama hiyo? Maana yake umemwekea makaa. Nani anaweza kutembea na tukatafuta nani jiko la mkaa tukuwekea hapo kichwani utembee nalo likawaka? Nani anaweza? Sasa ni umewekewa makaa ya nini? Ya moto kichwani, brother, alafu uende nayo wewe, saa zote unayo. Ni kile nilichokufanyia wewe, sikufanyia ubaya, mimi nakufanyia wema. Maana yake nakubandika makaa ya moto, sio ya baridi, ya moto kichwani. Kwa hiyo wewe unatembea nayo asubuhi, unatembea nayo mchana, unapotea wapi? Hivi kuna adhabu zaidi ya hiyo? Eti wa Kristo, kuna adhabu zaidi ya hiyo? Sasa kwa nini wewe unajibebesha adhabu? Kwa nini unajibebesha gunia la mateso? Aha, soma ile Mathayo. Nataka nikuonyeshe mahali ukianza kufanya vitu vya namna hii, ukatembea na kisasi, ukaishi maisha ya kulipiza kisasi, angalia kitakachokutokea. Soma haraka hiyo Mathayo 18 kuanzia 11 mpaka kuanzia 21 mpaka 35. Haraka haraka.
Biblia inasema, kisha Petro akamwendea akamwambia,
Ndio. Kisha Petro akamwendea akamwambia,
Bwana, ndugu yangu
Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe?
nami nimsamehe hata mara saba?
Hata mara saba?
Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba.
Yesu akasema, sikwambii saba hata mara ngapi? Saba hata mara ngapi?
Hata saba.
Maanake haina kikomo. Akija leo akikosea samehe, akikosea samehe. Wewe mama umeacha kusamehe mume wako, leo wenzako wanaye. Leo mbona umenyamaza? Mbona hapo mmenyamaza? Kama naona watu ambao wako kwenye hilo pito. Kwa kosa lako la kutokusamehe. Anasema tuishi kama dada na kaka huko ndani. Atapata mwingine huko. Atapata? Mnaishi kama kaka na nani? Kama kaka na nani? Mbona msemi? Nimegusa maisha ya watu. Yesu nisaidie. Haleluya. Haleluya. Ehe, twende.
Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara 70.
Ehe.
Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu ya watumwa wake na watumwa wake.
Kwa sababu hii. Ehe.
Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000.
Ehe. Talanta elfu ngapi? Anadaiwa elfu ngapi? 10,000. Ehe.
Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake
Ehe. Auzwe yeye na mke wake na watoto na vitu vyote alivyonavyo, Ikalipwa ile deni.
na vitu vyote alivyo navyo, Ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akasema, Bwana, nivumilie, nami nitakulipa yote pia.
Yule mtumwa Bwana, nivumilie, nami nitakulipa yote.
Pia.
Kuna kitu natafuta hapo, twende.
Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni.
Ehe. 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 Ehe.
Mtumwa yule akatoka akamuona mmoja wa wajoli wake
Ehe. Ehe.
aliyemwia dinari 100.
Yaani yeye alikuwa anadaiwa 10,000, yeye akamkuta anayemdai dinari ngapi?
100.
Yeye ana talanta 10,000, yeye anadai dinari ngapi? Talanta 10,000 na dinari ni ipi kubwa? Aha, twende. Kuna kitu natafuta hapo.
Akamkamata, akamshika koo akisema, "Nilipe uiwacho."
Akamkamata, akamshika koo, akisema, "Nilipe uiwacho."
Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake, akamsihi akisema, "Nivumilie, nami nitakulipa yote pia."
Eh? Eh? Nivumilie, nitakulipa yote pia.
Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni.
Eh? Eh? Ailipe deni yote. Eh?
Basi mjoli wake alivyoona yaliyotendeka alisikitika sana, akaenda akamweleza bwana wao yote yaliyotendeka.
Eh? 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 Eh?
Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, "Ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi.
Eh? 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 Eh?
Nawe je, hukukipapasa
Eh? Hukupaswa
kumsamehe mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe?"
Eh? Eh?
Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji, kwa watesaji, kwa watesaji, hata atakapoilipa ile deni yote.
Eh? Kwa wa? Kwa wa? Eh? Eh?
Ndivyo Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
Aha, Bwana asifiwe. Sikiliza, huyu ni Yesu anatoa mfano. Akasema ndugu za Petro anaenda kwa akamwambia, ndugu yangu alikuwa mara ngapi hata nimsamehe? Akamwambia hata saba mara 70. Ameshuka chini akasema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mmoja aliyekuwa ameenda akataka kuwapa watu wake sehemu ya posho yao, lakini wakati anaenda kuwagawia sehemu ya posho akakutana na mmoja kati ya wale anaotakiwa kwenda kuwapa posho, alikuwa anamdai talanta 10,000. Sasa alipomkuta akamwambia, ndugu yangu, bora tumekutana, tumalizane tu. Yule ndugu akamsihi, akamwambia, sasa sikiliza, kama huna ya kunilipa utauzwa wewe, mke wako na watoto wako. Akamwambia, sasa wakati huu sina, naomba unisamehe, nikutafutie nije nikulipe yote. Lakini akamwambia, sasa sikiliza, sio tu kulipa, nimekusamehe yote, nenda. Sasa yeye alipokuwa njiani anarudi sasa, akakutana na yeye anadai mtu dinari 100.
100.
Alipomkuta akakamata shingo, piga piga piga. Alipomaliza kupiga, anamwambia utanilipa. Akampeleka kifungoni. Alipompeleka kifungoni, Biblia inasema wakati huo yule naye amesikitika, akagandamika. Wakati anapelekwa, bahati nzuri akapata nafasi ya kutoka kwenye ile kifungo. Sio alitoka kwa msamaha au sio alitokaje, mimi sijui, au ni baada ya kulipa, inawezekana ni baada ya kulipa. Sasa Biblia inasema wakati akiwa njiani akakutana na yule aliyemsamehe huyu dinari nani talanta 10,000, akamwambia, ndugu, bora nimekutana na wewe, yule uliyemsamehe ile talanta 10,000 deni yake yote, amekutana na mimi. Aliponikuta mjoli wako amenipiga, amenitesa, amenifanyia ujeuri ya kila namna, akinilazimisha nimlipe. Akasema yuko wapi? Akasema ndivyo alivyokufanya, kamateni na yeye. Akapelekwa kwa watesaji. Sikiliza, inawezekana na wewe umepelekwa kwa watesaji.